Wengi wanarusha wakasema, hey, uwekezaji wa mzee Pinda kufuru. Sasa naambia ukija pale shambani, mimi nina jumla ya eka 70. Okay? Nimesha manage kulima kama eka 60, nimebakisha kama 10 tu, lakini zimelimwa tangu 2001 mpaka leo. Nadhani wanachoshindwa kuelewa ni nini mpaka wanashangaa, wanaona jambo kubwa sana, ni mpangilio wa hizo eka 70. Tuna eka 10 zabibu na nina zabibu za mvinyo, zabibu za matunda. Najua wengi mnakulaga tu bila kujua kwamba kuna table grape na kuna tasa grape nyingine kwa ajili ya mvinyo. Tuna embe, kwa hiyo tumepanda miembe pale, sasa hivi tuna eka 30. Okay? Ila tusije sasa hivi kwa sababu embe zimeanza kuiva sana. Mje baada ya hapo mtembee. Yeah? Lakini tuliona tuweke na mifugo kidogo. Kwa hiyo tuna ng'ombe wa maziwa pale kidogo, na mimi najitahidi kuyanywa. Mzee usipate tabu na kunywa kunywa kidogo. Kwa hiyo tuna ng'ombe, lakini tumefuga kuku, mabata, kanga, aina za ndege mbalimbali na vingine vya kitalii tu, kwa sababu wengine ukimwambia bata mzinga hajui anafananaje. Kwa hiyo akija pale, kumbe bata mzinga, unaambia na. Lakini tumeventure vile vile sasa kulima apple. Sasa pengine mtashangaa Dodoma apple itakubali? Inakubali. Ila nilipoambiwa na watu wa SUA wakasema lazima iwe ni apple wanayoita tropical apple. Na mimi nimekwenda kwa Dr. Mpango, mwanafunzi wangu, maana alikuja kwangu akajifunza, akakasirika, akaenda kulima huko na waziri wa fedha, lakini jirani. Ndio nikaenda nikakuta anachuma apple hizo, nikaambia haiwezekani, nipe miaka 3 tu. Kwa hiyo na mimi nimejitutumua pale na eka zangu kama 5, tumelima na sisi apple. Kwa hiyo ili kuondoa uongo huo, mimi niwakaribisheni wale mtakaopata nafasi mje muone. Wanadhani wanajiuliza tu, waziri mkuu mstaafu ungeweza ukakaa ukala posho ya Magufuli ile. Sasa wanashangaa babu ukija pale buti mguuni, yuko kwenye ng'ombe, yuko wapi? Sasa I think this is what is, sort of kinawafanya washtuke kwamba how is this? Sasa jibu ni rahisi tu. Kwani ukiwa waziri mkuu ndio unaacha kuwa mkulima? Au unakuwa waziri ndio unaacha kuwa mfugaji? Hapana. Vitu hivi bado vinawezekana and I'm sure each one can do it. Tatizo tu wakati mwingine ni background zetu za maisha, na pili mindset zetu wenyewe na elimu tuliyoipata ambayo wakati mwingine haikutuelekeza huko, ikatupa mtazamo wa kitu kimoja tu. Na juzi nilikuwa nasoma kwa kitabu kama mama mmoja anasema a graduate without option. Yeye anachofundishwa pale ndio hicho hicho. Akimaliza asipopata kazi anakaa barabarani anasema sina kazi. Wewe ni somo. Elimu si ufunguo maisha. So what does it mean to you? Kwa mimi mkusanyiko kama huu, katibu mkuu pamoja na mwenyekiti wa bodi, hasa kwa vijana, kwangu inaifurahia sana. It opens them katika kuanza kutazama mambo kwa mtazamo tofauti. Tumeelewana ndugu zangu?